Kwa majina naitwa Dr. Fabian Mwasabwite. Kwa leo tunapenda tuzungumzie ugonjwa mmoja ambao ni unafahamika zaidi kwa jina la tezi dume, lakini kwa lugha ya Kiingereza au Kimombo wanaita benign prostate hyperplasia. Ugonjwa huu ni maarufu zaidi kwa watu ambao umri umeenda, yaani wale ambao wanakaribia uzee kuanzia miaka 40 na kuendelea. Lakini kiuhalisia ni tezi ambayo kila mwanaume anayo, ni ya kwa mwanaume tu, mwanamke hana hii tezi. Inaitwa prostate. Hiyo tezi kazi yake kubwa ni inatengeneza tunasema ule uteute ambao huwa unatangulia kwa mwanaume, tunaitaga zile semen, kwa ajili ya kulainisha eneo ambalo anaenda kukutana na mwanamke. Kwa yale majimaji ambayo inatengenezwa na hiyo prostate ambayo ndio huwa baadaye inageuka inaanza kukua tofauti na kutengeneza matatizo ya mbeleni ambayo kutakuwa inaendelea. Kwa hiyo tezi ni tezi ya kawaida kwa mwanaume, kila mwanaume anayo, ila baadaye umri unavyoenda, baadhi ya watu, sio wote, huwa inawatokea hiyo tezi inavimba. Kwa hiyo ikivimba ndio inakuja inaitwa benign prostate hyperplasia au kwa jina lingine inaitwa tezi dume. Hiyo ni maana yake halisi ya hiyo tezi dume. Tukija kwenye huwa nani anaweza kaipata, tunaitaga risk factors, ni vitu gani ambavyo ukavifanya ukaipata hii tezi dume. Kama nilivyosema ni tezi ambayo kila mwanaume anayo, ila inakuwa as time goes kwa sababu ya infect mbalimbali ambazo zinatokea mwilini. Kisayansi kabisa wanasema haina known causes, yani haina kisababishi maalum ambacho kinasababisha kwa nini inakuwa tofauti, lakini baadhi ya research zimegundulika kwamba vifuatavyo ambavyo kama utakuwa navyo basi tunaweza tukahisi wewe unaweza ukapata hii tezi dume. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukiwa nacho basi unaweza ukapata huu ugonjwa wa tezi dume. Cha kwanza ni age, unaita miaka au umri wako. Umri kuanzia miaka 40 kuendelea wana uwezo wa kupata hii tezi dume. Kwa mtu wa kuanzia miaka 40 kwenda juu akiipata hii tezi dume hatutamshangaa kwa sababu ni more likely kuwa nayo. Kitu cha pili ambacho mtu atakipata, ataipata hii tezi dume hatutamshangaa kwa sababu ya familia, historia ya familia yake, tunaita family history au tunaita genetic, kwa sababu kama babu yako alishakuwa nayo, baba yako akawa nayo, nyanya akawa nayo, basi na wewe huwezi kuikwepa, itakuja kwa sababu inaenda trending ya familia. Hicho kitu cha pili. Kitu cha tatu ambacho unaweza ukaipata kwa njia nyingine ni tunasema maisha yako unavyoishi. Kwa Kiingereza wanaita lifestyle changes, maisha unayoishi, vyakula unavyokula na jinsi ambavyo unajiweka, ndio unaweza ukapata hii. Moja ya vitu ambavyo unaweza ukapelekea wewe unavyoishi sasa, unavyopelekea wewe kupata hii, cha kwanza kuwa mnene sana, yani obesity. Utakuwa na hormonal changes sana nyingi sana mwilini, yani vichochezi vya mwili wako vitakuwa vinabadilika kwa ukubwa. Kwa hiyo ukiwa mnene utakuwa na uwezo wa kupata hii tezi dume, au ukiwa unakula vyakula vya mafuta sana, ukiwa ufanye mazoezi, wewe uwezo wako wa kupata hii tezi dume uko rahisi zaidi kuliko mtu ambaye haja. Sijamaanisha kwamba mtu ambaye ni mwembamba hawezi kupata, a namaanisha kwamba mnene na mwembamba wote wanaweza kupata, lakini mnene anaweza kupata kwa haraka zaidi kuliko mwembamba kutokana na maisha anayoishi, ndio inaitwa lifestyle changes. Sasa nini kinasababisha? Yani what is the causes? Nini kinasababisha hii tezi dume kukua?
Samahani mtaalamu, Hivi eti kuna usemi wanasema kwamba ukiwa unafanya sana mapenzi unakuwa kwenye hatari ya kupata tezi dume, au naunganisha pia maswali mawili utajibu kwa wakati mmoja.
Bila samahani.
Kufanya yani kwa mwanaume anayefanya sana mapenzi anakuwa kwenye hatari ya tezi dume, na pia wanasema magonjwa ya zinaa pia yanasababisha tezi dume. So unaweza ukatusaidia hapo?
Ni sahihi ndugu daktari mwenzangu kwamba magonjwa ya zinaa na kufanya sana tendo la ndoa kwa muda mrefu kunaweza kukupelekea kupata hii tezi dume.
Kwa sababu nilikuwa naenda hapa kwenye visababishi vya hii tezi dume.
Sawa sawa.
Kwamba tezi dume ina visababishi ambavyo havija confirmed moja kwa moja, yani havijathibitishwa, lakini kutokana na research baadhi ya watu na baadhi ya institution kubwa zaidi duniani zimeleta proof kwamba kuwa na hormone changes ambao tunazitaga zile testosterone, homoni ya kiume, inaweza ikapelekea ikiwa nyingi zaidi mwilini huwa inachochea ukuaji wa hii tezi. Kwa mtu anayefanya mapenzi kwa muda mrefu ni rahisi zaidi kuipata hii, kwa sababu atakuwa na ile homoni itakuwa ipo juu muda mwingi, kwa hiyo itakuwa ina concentration nyingi sana kwenye damu, kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kuipata hii tezi kutokana na hizo research. Sababu nyingine, swali lingine uliouliza ni kwamba umeuliza lingine umesema magonjwa ya zinaa, infection.
Magonjwa ya zinaa.
Tezi dume inaweza kukua kwa aina mbili, kutokana na hormone changes au imeshambuliwa na wadudu, inaweza ikavimba. Kwa uvimbe wa kushambuliwa na wadudu, akitumia antibiotic anapona. Na ndio maana kuna watu mmeshawahi kuona wana tezi dume akatumia tu dawa hizi za antibiotic akapona. Haimaanishi kwamba tezi dume inatibika kwa antibiotic tu. Inategemea na sababu ambayo huyo mtu imempata. Kwa kuna wengine imevimba tu kwa sababu yeye ana infection kwenye hiyo tezi, kutokana na magonjwa ya zinaa ambayo alikuwa ameyapata, basi akainfect hiyo tezi. Lakini haimaanishi akitumia antibiotic akipona, na wewe mwingine ambao umetumia antibiotic hujapona, basi wewe ya kwako ya kulogwa. Hapana, ina visababishi vingine. Hivyo visababishi vingine ni kama hiyo homoni ya testosterone ikiwa nyingi sana mwilini kwa muda mrefu, inachochea ukuaji mkubwa sana wa tezi, hivyo kusababisha mtu kuwa na hiyo tezi kubwa. Hiyo ni kisababishi kikubwa ambacho kinaonesha kwa asilimia kubwa sana ya watu, asilimia karibia 80 wamekutwa na hizo hormonal changes ambazo ndo zinaleta hiyo changamoto. Sababu ziko nyingi sana za huu ugonjwa ambazo hazina verification, yani hazina ule tunasema uhalisia wa moja kwa moja. Hivyo kutokana na study mbalimbali, maana unajua medicine watu wanafanya studies, kutokana na study mbalimbali wakazisema hizo ni more likely, hizo ambazo tumezisema ambazo ni hormonal changes na baadhi ya infection kwenye prostate. Zingine hazijawa verified na kuthibitishwa na taasisi kubwa za afya duniani. Kwa hiyo tuendelee kuwepo, tukutane kipindi kijacho, tuelezane vizuri nini dalili za ugonjwa, utajuaje kama una ugonjwa? Je, ugonjwa unatibika? Je, jamani, huu ugonjwa una vipimo gani vinaweza kufanyika na vitu vingine vingi. Tukutane kipindi kijacho.
Tukumbushe jina, dokta.
Kwa majina naitwa Dr. Fabian Masabwite, karibuni sana KEMETZ.